Crazy Rocket now available on PMBet.
Tangaza fight ambazo ni kubwa. Nafikiri kuna mkanda mkubwa ambao unachezewa WBC. Na nafikiri ni first time kuchezewa Tanzania, kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Wewe ni bondia namba moja nchini kwetu. Je, una mpango wote na kujumuika na mchezo huu, tegemee siku moja kukuona?
Kiukweli sijawahi kufikiria kucheza Muay Thai, ila nina ndoto kubwa kuchezea mikanda mikubwa kama WBC, IBF, WBO. Ni mikanda mikubwa ambayo kila bondia ana ndoto ya kuchezea mikanda hiyo, na mimi pia nina ndoto ya kuchezea mikanda mikubwa na na kiu kubwa ya kucheza mikanda mikubwa kama hiyo.
Kipi cha tofauti ukilinganisha Muay Thai na boxing ambao wewe unacheza?
Muay Thai wanapigana na mateke pia wanatumia elbow, kwa hiyo boxing ni tunatumia ngumi tu. Kwa hiyo sijacheza Muay Thai, siwezi kurusha mateke, kwa hiyo sijafikiria kucheza mchezo huo.
Umekuwa kinara nchini kwetu. Umewezaje kumaintain hiyo status kwa muda wote na mpaka hivi sasa, na una mpango gani katika kuendeleza kuhakikisha unakuwa bondia nambari moja Tanzania na kutuwakilisha vyema kimataifa?
Cha kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo nipo, kambi yangu, kocha wangu na mabondia wenzangu ambao wananisapoti. Ni nafasi kubwa na nafasi nzuri, na kikubwa ni kuendelea kufanya vizuri. Ndio maana daily tunakuwa tunafanya mazoezi mengi na ya kutosha, imradi tu tusitoke nafasi ambayo tuliopo, na ndoto kubwa sio kuwa tu namba moja Afrika hapa Tanzania, ni kuwa namba moja Afrika, ikiwezekana duniani pia.
Tutegemee lini kukuona ulingoni ukipanda baada ya leo?
Nafikiri soon tu tutatangazia mwezi wa 8 au mwezi wa 9 hapo. Ya, mtu anakuja kupigwa, mtu mwenye nyota 4 anakuja kupigwa hapa hapa Tanzania. Si unajua Tony Rashid lazima amletee mabondia wagumu na mabondia wagumu wenye nyota nyingi, na target kubwa kwetu sisi ni mabondia wagumu, kwa sababu siku zote unaambiwa bingwa lazima akutane na mabingwa.
Bwana Tony, pambano la mwisho Ubungo Plaza ulipata ushindi kwenye ulingo, lakini baada ya pale tukasikia mambo mengi sana. Mara ubingwa ushindi wako ukabatilishwa na kuonekana kulikuwa kuna kasoro kidogo kwenye namna ya kurekodi point zako. Kutoka pale kumekuwa kuna ukimya. Nataka uniambie, uambie Watanzania lile tukio kuna namna yote limekuathiri kuona umeshinda uwanjani, lakini kwenye namba unaambiwa kuna mambo ya kukaa sawa, limekuathiri popote?
Kama binadamu ni kweli liliniathiri kwa sababu unajua boxing ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ile pale ni moja ya changamoto ya boxing, na nafikiri hata nje tukienda huko changamoto kama hizo tunakutana nazo, lakini nimerecover, niko vizuri, na kikubwa naendelea kusimamia kile ambacho ninachokiamini, kana kwamba siku moja nije niwe namba moja duniani, ikiwezekana Afrika pia. Kwa hiyo haijanirudisha nyuma sana na imeniongezea experience na kunifanya niendelee kukaza katika safari ambayo nahitaji kufika, kwa sababu siku zote hamna slope wala stowaway katika mafanikio, lazima upambane.
Leo hapa kumezungumzwa, swali limeulizwa kwa wanaoandaa pambano tarehe 29 kwamba ni wamejiandaaje kuona maslahi ya mabondia yanalindwa, sio baada ya pambano tena inakuwa mtihani kumuona promoter kupatia pesa yako na mambo kama hayo. Kwako hii inakuacha kwenye nafasi gani kuona kwamba sasa kuna namna ambavyo inabidi maslahi yenu yalindwe?
Ni jambo zuri na ni jambo kubwa, kwa sababu tunachoshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi tuna commission ambayo inakuwepo inajali mabondia wa Tanzania, na vile vile kuna vyama vya mabondia muona. Kwa hiyo ngumi sio kama zamani ambapo promoter akimaliza anaweza kaingia mitini. Sasa hivi ngumi bondia akicheza akimaliza fight yake anapewa mzigo wake. Kwa hiyo ni jambo zuri, japokuwa kuna mapromota wengine bado wanaendelea kuleta janja janja, lakini tunashukuru Mungu kamisheni yetu inasimamia vizuri na vyama vyetu vya mabondia vinasimamia vizuri. Kwa hiyo mabondia wanapata haki zao mwisho wa siku.
Bwana, nataka uniambie mara mwisho umewasiliana na Mwakinyo lini?
Mara ya mwisho nimewasiliana na Brother Mwakinyo leo.
Leo umewasiliana naye?
Ndio.
Bwana, kuna mabondia waoga Dar es Salaam hawezi kupigania haki zenu kweli? Yaani mpaka yeye awasemee. Kuna mahala kuna mabondia mnaogopa kusema yale ambayo mnahisi yanahitaji kusikika.
Amna, sidhani kama kuna bondia ambaye mwoga anashindwa kuongea haki zake. Mabondia tunaongea. Nafikiri na kama nilivyokuambia kuna chama sasa hivi cha mabondia, kuna commission. Kwa hiyo nafikiri ni hawezi tu kaanza kuongea ongea. Kwa hiyo tunapeleka matatizo yetu katika chama cha mabondia, Kuna uongozi, kuna sehemu unafikisha mahali ambapo panahitajika. Naam.
Kwa sasa tumuone TONY Rashid, tutegemee utapigana nyumbani ama utaendelea kupanda ndege kidogo?
Nataka nipigane nyumbani kwanza. Nitacheza nyumbani.
Na mgeni na mwenyeji na nyumbani kwetu?
Nitacheza na mgeni na ni bondia mkubwa, ana nyota 4. Ya, mimi na nyota 3.5, yeye ana nyota 4.
Crazy Rocket now available on PMBet.